من ربك؟
الله.
ما دينك؟
الإسلام.
ما كتابك؟
القرآن.
من نبيك؟
محمد صلى الله عليه وسلم.
من عدوك؟
الشيطان.
ربك الله أعطاك كل جميل في الدنيا والأخرى، من البلاء يحميك. دينك الإسلام نوره وضاء.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقال تعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaongea kuhusu fadhila za sadaka. Sadaka fadhila inakuanga nazo katika Uislamu. Haya mambo tunayatangaza hapa ni tunahitaji msaada kwa wale Waislamu wote ambao kwamba watakuja kuangalia hii video, kwa sababu dini inahitaji msaada kwa kila Muislamu. Kwa hivyo ni muhimu tutangaze ama tutangaze na kwa kila lugha ili kila mtu aelewe, ndio asipitwe na labda wa kutoa sadaka lake ama sadaka yake. So kwa umuhimu wa sadaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, yani yoyote ambayo kwamba mnatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtapata mbele yenu siku ya Kiyama juu ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia Mwenyezi Mungu anasema mtoe sadaka yenu ama yale tumewaruzuku, mtoe kwa yale tumewaruzuku sadaka kabla mauti haijawafikia ama mauti haijawapata. Alafu Mwenyezi Mungu pia anasema ma indakum yanfudhu ma inda Allahi baq, yote nyinyi mnakuwa nayo ina misho na itaisha, lakini yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko kwa Mwenyezi Mungu, ama yale iko kwa Mwenyezi Mungu haiishi, haina misho. Pia aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Mwenyezi Mungu yote atapea Mwenyezi Mungu deni, ama deni naye ama deni ni deni nzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa marudufu, yani itakuwa double inshallah, Mwenyezi Mungu atamjalia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema siku moja, yani hakuna siku, yani jua inapambazuka ila kuna malaika wanashuka. Yani moja anasema, moja wao malaika anasema Mwenyezi Mungu mpe yule anatoa mali yake, yani mpe badala, yule anatoa mali yake mpe badala. Na pia malaika wa pili anasema Mwenyezi Mungu mpe afilisike yule anakataa kutoa mali yake, yani sadaka. Na pia katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema yani mwanadamu ama binadamu akikufa, yani amali yake yote inasimama, hakuna kitu anaandikiwa, iwe ni mazuri iwe ni mabaya, isipokuwa ni watu sambuli tatu. Moja, illa min thalatha, sadaqatul jariya, sadaka ambayo kwamba ni inadumu, inakaa muda mrefu, ni kama saa hii. Mfano hii madrasa inahitaji dirisha, almost dirisha ni kama sita, na mabati kuna mahali mchwa imekula inahitaji, nje kuna mahali imepasuka pasuka inahitaji. So ni sadakatul jariya. Ukitoa kitu kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia hata kama umekufa, atakuandikia ni kama mtu ako duniani anaendelea na ibada zake. So kuna wazazi wamekufa, kuna baba amekufa, mama, family. So sadaka kama hii ukitoa, unaweza toa kwa ajili ya mzazi, Mwenyezi Mungu atawafikisha mali yako wako, ni atawaandikia yani thawabu yao ni kama wako hai duniani. Ya pili, au amali yuntafa'u bih, yani au ilmi yuntafa'u bih, yani elimu ambayo kwamba umesoma na ukafaidisha naye watu. Umesoma wewe mwenyewe ukafaidika nayo na ukafaidisha naye watu pia, ama ukafunza watu pia. Hata kama mtu amekufa, hiyo elimu pia itamsaidia. La tatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni mtoto Umejaliwa mtoto na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mtoto ukamfunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ile yale uliwafunza anakuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema ewe Mwenyezi Mungu msamehe wazazi wangu, wajalie Jannatul Firdaus. Yani kwa yale uliwafunza ndio anakuombea naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu. So Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yani sadaka haipunguzi mali. Ukitoa sadaka, sadaka yako haipunguzi mali. Yani Abubakar siku moja, yani yeye na Umar walikuwa wanabishana katika kutoa sadaka, wanashindana. Lakini siku moja Umar alitoa mali yake yote, kila kitu, hakuna kitu alibakisha nyumbani, lakini kila kitu alitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuuliza, uliacha wa familia yako nini? Uliwaachia nini? Mtume Abubakar akasema radhiallahu anhu, niliachia Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu, Mtume Abubakar radhiallahu anhu, familia yake hawajateseka hata siku moja, wala hawakulala njaa kwa sababu ya Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya hayo Mwenyezi Mungu alimpa badala, akapata na aliishi vizuri katika maisha yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasafa Allahu linaf'i fi sabilillah wa sadaqa Allahu azza wa jalla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu wale ambao kwamba wanatoa sadaka yao, mali yao, wanatoa sadaka ndani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu kwa sifa ambayo kwamba ni nzuri. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, yani ukitoa sadaka ni kama mfano wa mahindi. Mahindi moja ukiweka katika ardhi, yani unapata inamea, na unapata katika mahindi moja unapata, ama katika nche moja unapata mahindi ama sambuli mahindi karibu 100 na. So inamaanisha ukitoa sadaka moja utapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano watu wanatoa sadaka zao, mfano wao ni kama mtu yani anapanda mahindi moja na anapata zaidi ya ile mahindi ambayo kwamba aliweka katika shimo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, anatuambia mutibu wagonjwa wenyu na sadaka. Inamaanisha mtu wako akigonjeka, mtu akiwa mgonjwa ni muhimu kumtolea sadaka. Na moja ni fayadabe. Muhimu ni sadaka basani sadaka ndawa, yani Rasul sallallahu alaihi wasallam. So namki san kafayyan taini sadaka ndawa yana. So ukitoa sadaka, hiyo sadaka inakuwa dawa kwa huyo mtu. Kwa sababu ya muda tunaharakisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtafikia yani mazuri ama ubora, hamtafikia paka mtoe yale ambayo kwamba mnapenda. Sadaka wandasa jalati bafat male khair kin taqabdula. So Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yani anatueleza sadaka inafuta dhambi ama inazima dhambi kama maji inazima moto. Sadakani yani dimbi daafiteedhan akki ibiddi bisaan dhaaf. Sadaqaan ati baafattu dimbi sirra dhaafit akka bisaan ibiddi dhaafan. So sadaka huwa inazima, inavuta dhambi yako ama inazima dhambi yako kama maji inazima moto. Kuna kisa moja, kuna bwana mmoja aligonjeka, alikuwa katika hii kisa huyu bwana aligonjeka, alipata ugonjwa wa kansa. Siku moja alishauriana na familia yake, familia yake akamwambia aende India ndio apate dawa, apate matibabu. So alipoenda kwa daktari aliambiwa ugonjwa wako ama hiyo ugonjwa yako, hiyo mishipa ambayo kwamba inavuta damu imefungika, so haezi ikapeleka damu. So usipofanya upasuaji haraka ama operation haraka, so itakuwa hali yako itakuwa ni mbaya. So ule mgonjwa akaomba daktari akasema, unaweza nipea muda ama siku mbili ndio nifike kwa familia yangu nirudi. So akapewa ruhusa, akamwambia unaweza enda, ni mtu kutoka Egypt, yani Misri. So akasema unaweza enda urudi. So alipoenda nyumbani akapata, siku moja akiwa anatembea tembea shughuli zake, alipata mama moja. Alipata mama moja, na huyu mama anapita karibu na buchari, ndio anaokota okota mfupa yale mtu wa buchari anazitupa nje. Ule bwana akamuuliza, wewe mbona unaokota okota hizi vitu? Akasema nina wasichana sita na sina mtu ambaye kwamba ananisaidia ama anawasaidia watoto. So angalau niokote hizi mfupa, kama hata sio kitu yani nyama hapati hata nyama, at least apate ladha ya nyama kwa zile mfupa ndio niwapeleke watoto wangu. Sasa akamuuliza, je, watoto wako wanaweza tosheka na kilo kiasi gani? Akasema hata kilo moja inanitosha. So ule jamaa akasema basi mpe. Ule mwenye buchari akaambiwa basi ule mgonjwa akamwambia umpe kiasi anataka.
Kwa kila siku ama after every week akuja achukue kilo fulani. Lakini ule mama aliposikia hiyo story ama ile msaada, alipopata ile msaada kwa huyo mtu, akapiga magoti akamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaomba Mwenyezi Mungu. Sasa ile maombi ile ikamguza ule mgonjwa. Sasa kwa ile maombi aliombewa, akarudi kwake nyumbani. Baada ya kufanya ile kitendo akarudi kwake. So akaambiwa na familia yake, mbona una furaha hivyo? Yeye pia alikuwa anakimbia kwake, anaenda kwake akiwa na furaha na huzuni pia ile kwa sababu ile ugonjwa. Lakini akajali, akaambiwa baada ya muda, kwa muda, baada ya muda akaenda kwa familia yake. Baadaye akarudi ile kwa ule daktari yake India. So daktari akampima, akamuuliza wewe ulitumia nini? Akamwambia hakuna kitu nimetumia. Sasa akaambiwa ile ugonjwa kweli wewe ni fulani? Akamwambia ndio mimi ni fulani. Lakini akasema ile ugonjwa ulikuwa nayo hakuna saa imeisha. Manti balle faida kan sadaqa inni baafatan. Yaarti tokko namni kun ni kaansa qaba. Isa kaansa qabutti hospitaala qananii Indiyaa dhaq. Baada Indiyaa gad deebi'e daktari kaan ruksa kadhate. Guyyaa lamina kenni toleen olla kiyya dhaamadhee gad deebi'a. Yookaallee daam dhiig dabarsi kanatti hidhamee jedhanii yoo haraka dhaqxe operation siin tolchi siin qalini weessitee dootaa anytime. So waan edheen ruksa naa kenni warqii dhaqee itti dhaamadhee gad deebi'a. So yoo inni warri isaa inni gad dhufe guyyum tokko akkan dirkee sun akkan deemu jiru yaartii tokko argama nama wa tokko. Kataa'ee fuula lafee warri bucharii kaan gajjiis taa'ee lafee taan keessa waa guurratu. Yaartii taan waa gaafate simaan dhibii kakkee machaafuu guurtennaan ilmaan dubra jaha qaba. Ilmaan juwaa dubra sulee namni naqaar qaarumaan hin jiru. Lafee tan arma guuree yoo foon horiillee nagar isiillee dhandhaan kuma horii agartu. Akkas sochii ilmaan kaanii guddifadha guddifadha jetti. Ayyee waan ammoo foon qiyaas kamii sigaa kiiloo hagamii sigaa kiiloon tokkollee nageetti jedhanii wiikii tokko kiiloon tokko nageetti. So waan jedheen nam bucharii kaaniin wiikii kamuu yoo isin dhufta baada wiikii kamuu kiiloo tokko inni fedheen. Guyyaa akkasii sigaa beessi sun kaash arti kenneefi baafadhi fudhadhe jedheen foon wiikii kamuu. Haati taan jechi sun jedhanii nan artiin laf dhoofte. Laf dhooftee jilbi laf keete rabbi kadhatteef. Baada isiin rabbi kadhatteefi innilleen isaan gammachuu qabu. Yaani sun isaa gammachuu booytii wal kee jirtu warri sadaq fas intali isaa gaafate si atini har'amaa kan gammachuu qabdu jedhanii warri isaallee ni gaafate yaani alayyatti haal artii deebi'ee mishoo Indiyaadha. Indiyaa ni dhufnaa waan jedhaniini har'a biimanee naa wama irra dhaban. Mara lameessoollee deebi'anii biima wama irra dhaban. Hin gaafatan isi ati namum gadheen gadda ani narma biime ee namum sun ibitte jedhani. Har'a maan hojjette dheen dhukkubi kaan sirra bade waan hojjet kaan ittiin sadaqaa ni baafatta. So muhimu sadaqaa akka rasuulli nutti himetti yaani nam keessan kan fayyaan ta'ini sadaqaan daawayaadha. Sadaqaa yoo ati baafate dhukkubaa miti kan fedhi yoo ni ta'e rabbi irra fuudhu dhukkubsuun dandeettii isaatiin. So sadaqaa muhimuun isii akkas. Kalameessitoo tulleen qisaanii akka isan dhageettan nama ooyiruu qabu ooyiruu isaa akka sadii gargar qooti. Isa deemu yani akiwa anatembea tu shughuli zake, yani ile mawingu ya mvua, sauti ikatoka kwa mawingu. So mahali alikuwa anatembea ni desert, hakuna mti, hakuna kitu, lakini alisikia sauti kwa mawingu, akasema, akaambiwa na malaika, muende mkaonyeshe, mpeleke haya maji ama mvua kwa shamba la mtu fulani. Bena uru ebelu bokan dume sauti ke sadaka sauti nta wani se uru ebelu ebelu bena troba ni bokaya amri basani malaika ni achige sadani bokaya. So aliposikia ile sauti akaenda kwa shamba lake, yani yale maji yale mvua ikaenda kwa shamba yake, ouru ugatarti jirale ouru sun chumba bisambir dabrani ouru namsuni dakha. Lakini watu wakamuuliza, wewe ulifanya nini ndio maji yani mvua inaonyesha tu kwa shamba lako? Atmano jette yani bokayo ouru techala roba nani. So akasema shamba yangu wakati wa kuvuna huwa nagawanya sehemu tatu. Moja ni yangu ya ku harvest, yani ya kupanda baadaye, moja ni ya familia yangu, moja ni ya maskini. Akisadika katika kodi la urdi tokini miskini yake. Tokolle na gura dada gura lafkir. Tokolle familia yake akisadika katika kodi. Yani kwa sababu ya sadaka ndio Mwenyezi Mungu yani katika shamba yote Mwenyezi Mungu alipeleka mvua kwa shamba lake. Sababu sadaka ni baba suni hivi Rabbi boka uru sadaka robsef. So akira Rasul sallallahu alaihi wasallam nu gadime agnu yimni muhimu agni sadaqa baafanne madarasa tana rabbi nu dandeessise namu waan tabarti isaatiin bira jate islaamii ula jirut yani Qarqaaru. Yani kila Muislamu tunaomba, yani kote duniani mahali huko, yule atakuja kuona hii video, tunakuomba na tunakuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sadaka kwa wazazi wako, kwa familia yako, kwa mgonjwa wako, kila mtu tunaomba sadaka yake kadri ya uwezo wake, tunaomba atusaidie na sadaka yake ili hii madrasa isiishe, kwa sababu hii ni sadaka jaria, haitaisha na maisha mpaka wewe uondoke duniani, maisha madrasa itakuwa tu hapo na sadaka yako utapata. So madrasa yetu ni wa muda yo ati ndohe bartele borsibir jira adunya rata sadaka nta tele no batas arma ke shilingi toktana lamtana dibitana shantam tana kwa kila uwezo wenu, inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa. Tunaomba sadaka yenu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.